Before Jesus Christ, who opened the chapter of a New Testament was John the Baptist.
Kabla Yesu Kristo, Yule ambaye alifungua ukurasa mpya katika Agano Jipya ni Yohana Mbatizaji.
So the beginning of a New Testament was not even Jesus first, it was John first.
Kwa hiyo mwanzilishi wa Agano Jipya hakuwa Yesu, alikuwa ni Yohana.
Do you know why? The Bible says he was a man way, he was there to prepare way.
Biblia inasema kwamba alikuja kwa ajili ya kuandaa njia.
So you can never mention a New Testament without mentioning John.
Hivyo huwezi ukaongea kuhusu Agano Jipya bila kumtaja Yohana.
So the New Testament started with John.
Hivyo Agano Jipya lilianza kwa kumpitia huyu Yohana.
He prepared a way for Messiah, Jesus Christ.
Yeye aliandaa njia kwa ajili ya Masaya Yesu Kristo.
Now, najua umekuwa unasoma ile andiko kila siku, leo ngoja nikuleweshe linamaanisha nini.
I know you've been studying this, but today let me make you drunk.
Tangu siku za Yohana Mbatizaji hata sasa
And from the days of John the Baptist until now,
ufalme wa Mungu hupatikana kwa nguvu, eh?
the kingdom of heaven suffers violence,
Na wenye nguvu wauteka.
and the violent take it by force.
Do you know what Jesus Christ meant?
Unajua Yesu Kristo alimaanisha nini?
Since the day of John,
Kutoka siku za Yohana.
that means John opened the season of a New Testament.
Ndio kusema kwamba Yohana alifungua majira ya Agano Jipya
Since the days of John.
kutoka nyakati za Yohana.
Because, you know, before, who is the first man to preach the gospel?
Unajua kwa sababu ni mtu yupi wa kwanza alianza kuhubiri Injili?
John.
Alikuwa ni Yohana.
It was not the apostles, John.
Haikuwa mitume, alikuwa ni Yohana.
Tubuni kwa kuwa ufalme wa Mungu umekaribia. Yesu akachukua hiyo hiyo tubuni kwa kuwa ufalme wa Mungu umekaribia.
Repent, the kingdom of God is heaven.
Mitume 12 wakachukua hiyo tubuni kwa the first preacher in a New Testament was John.
Jesus said. Mhubiri wa kwanza katika Agano Jipya alikuwa ni Yohana.
Because in a spiritual realm, John is like a line.
Kwa sababu katika namna ya kiroho ni kwamba Yohana ni kama mstari.
He separated the Old Testament and the New Testament. He opened the chapter for a New Testament.
Ni Yohana ambaye ni kama mstari hivi, anatenganisha kati ya Agano Kale na Agano Jipya. Anafungua ukurasa mpya katika Agano Jipya.
Wangapi wananielewa kitu nasema?
How many people understand what I'm talking about?
He was not just a preacher. He was a man who was designed to prepare a way.
Hakuwa tu mhubiri, lakini alikuwa mtu ambaye aliumbwa kwa ajili ya kuandaa njia.
Yesu anakuja anasema tangu siku za Yohana. That means tangu mlipomuona Yohana kuna kitu kilibadilishwa.
Jesus comes and say, from the day you saw John, something changed.
Ufalme wa Mungu una nguvu, nao wenye nguvu ndio watakao upata.
The kingdom of God. He said that the kingdom of heaven suffers violence, and the violent shall take it by force.
I need you to know that John was the first preacher of the gospel.
Nataka utambue kwamba Yohana alikuwa ni mhubiri wa kwanza wa Injili.
In fact, it was a John who preached Jesus for the first time.
Ni kwamba alikuwa Yohana aliyemhubiri Yesu Kristo kwa mara ya kwanza.
Tazama mwanakondoo wa Mungu achukuae dhambi za ulimwengu. Hiyo ndio injili tunaihubiri hadi leo. Yesu ni mwana wa Mungu achukuae. Who was the first man to preach? He preached even before Jesus Christ go to the cross.
Nani? Huyo alikuwa ni mhubiri wa kwanza aliyehubiri hata kabla Yesu Kristo ajaendea msalaba. Yesu Kristo anaondoa dhambi za dunia.
Na nafikiri unatakiwa ujue injili ya kweli ya Mungu ni ile inayomuonyesha Yesu kama mchukuaji wa nini? Wa dhambi ya ulimwengu. According to the gospel of John himself, even before Jesus Christ was crucified. I'm telling you, if it was not the ministry of John,
Nakwambia kama haikuwa huduma ya John,
the ministry of Jesus Christ could be tough.
huduma ya Yesu Kristo ingekuwa ngumu.
Because John was ordained
Kwa sababu Yohana aliwekwa wakfu ili aandae njia ya Yesu Kristo.
to prepare a way for Christ. Now, Yesu inafika mahali anawaambia watu, tangu siku.
Sasa it comes a point Jesus telling people from the days of John the Baptist.
Do you know what I want to tell you?
Unajua nini nataka nikwambie?
Since the day of John the Baptist,
Kutoka siku za Yohana Mbatizaji,
Satan becomes so serious more than before.
shetani amekuwa serious zaidi kuliko muda uliopita.
Anajaribu kuwaambia tangu mlipomuona Yohana,
Jesus is trying to tell them from the time you saw John
mpaka mnaniona mimi.
until the time you are seeing me, huko
There is a seriousness that we cannot express.
kuna seriousness ambayo haiwezi kuelezeka kwa midomo.
It is either you decide to become a giant or they take your head, like how they take John the head.
Au labda uamue kuwa jitu la imani au wakate kichwa chako kama
I think you need to understand, the John we are speaking right now here is a man who was headed.
inapaswa uelewe kwamba Yohana tunamzungumzia hapa ni yule ambaye alikatwa kichwa.
John opened a season which he didn't know what kind of a season he opened for.
Yohana alifungua majira ambayo hakujua ni majira gani.
Tangu siku za Yohana Mbatizaji hata sasa.
From the days of John the Baptist until now.
What do you mean, evangelist?
Unamaanisha nini, evangelist?
The season of power
Majira ya nguvu
was indicated since the day of John.
alitambulishwa kutoka nyakati ya Yohana.
The season of power.
Ni majira
Since John, you don't have option, you must have power.
Kutoka wakati wa John huna namna nyingine isipokuwa ni kuwa na nguvu.
Hello? Since John until today, you don't have an option. It's either you have demonic power or God's power. Since John until today.
Kutoka wakati wa Yohana mpaka sasa hivi, au una nguvu za kipepo au una nguvu za Mungu. Kutoka wakati wa Yohana.
Number two, Satan was or is active in action since the day of John.
Namba ya pili. Kutoka wakati wa Yohana Mbatizaji, shetani yuko active.
Hey, since the day of John the Baptist until today, Satan is more active. It's not because he was not active.
Kutoka wakati wa Yohana mpaka sasa.
Mm-mm. He was active, but now he's so active. And that's why we start to see the name of Satan accurately from the day of John to the end of Revelation.
Sio kwamba wakati ule alikuwa yuko active, lakini kutoka nyakati zile amekuwa active zaidi.
Madam, if you are a genuine intercessor, you are doing ministry, you are doing so and so and so, you need to know where was a line drawn since the day of John.
Mama, kama ni mwombaji, unafanya huduma, lazima ufahamu wapi uliweka mstari.
Since the day of John, Satan became more active.
Kutoka nyakati za Yohana, shetani amekuwa active zaidi.
Haimaanishi Agano la Kale haonekani, anaonekana.
Does not mean in not seeing the Old Testament is sin.
Lakini nikushangaze, wewe ushangai. Hivi niwaulize swali.
Are you not surprised? Let me ask you a question.
Wakati wana wa Israeli watoka Misri kwenda Kanaani,
When the Israelites are moving from Egypt, the land of Canaan, was Satan there or not?
shetani alikuwepo au hakuwepo? Eh? Au alikuwa hajaumbwa bado?
Or was not yet created?
Kuna mahali popote umeona pale safarini shetani anatajwa?
Is there a place Satan is mentioned?
Lakini una hakika aliyekuwa anawakosesha ni nani?
But be sure the one who made them to offend God is Satan.
So you can come to realize a New Testament come to reveal Satan.
Utakuja kutambua kwamba Agano Jipya linakuja kumfunua shetani.
Reveal it.
Inamfunua.
It revealed Jesus and his power.
Inamfunua Yesu na nguvu zake.
And it revealed how Satan operates.
Na inafunua namna gani shetani anafanya kazi.
New Testament. Now, if you are a man of a New Testament without power, hey, you are Satan starter.
Agano Jipya. Kama wewe ni mtu wa Agano Jipya na una nguvu, unakuwa ni kianzio cha chakula kwa shetani.
Kianzio cha chakula. You are a Satan starter.
Unakuwa ni Satan starter.
You preach without power, Satan starter.
Unahubiri without nguvu, unakuwa ni kianzio cha chakula cha shetani.
You sing without power, Satan starter.
Unaimba bila kuwa na nguvu, ni Satan starter.
You give without power, Satan starter.
Unatoa bila kuwa na nguvu, unakuwa ni Satan starter.
Since the day of John until today, hey, you must have power.
Kutoka nyakati za Yohane Mbatizaji mpaka leo, lazima uwe na nguvu.
There is no option.
Hakuna namna nyingine.
Labda ukakae kwenye dini,
Maybe you stay in religion
kule kwenye majini manene.
Where there are fat genies.
Manene, mapepo manene.
They're very fat.
Hayana shida.
Fat demons, they have no problem.
Mizimu haisumbulii, kwa hiyo hawasumbui watu.
The ancestral spirits are not disturbed. They don't disturb anyone.
Iko free.
So they are free.
Ikitaka kuchukua mtu yoyote wiki ijayo inachukua, haina shida.
They don't take any person next week. No problem.
Watu wanaishi kama matarajio ya kuwa mzimu mpya.
People live with the hope of becoming a new kind of spirit.
Anytime they can become a new gospel.
Muda wote unakuwa mizimu mpya.
But if you're a believer, you need to know since the day of John until today,
Lakini kama ni mwamini, inapasa ufahamu toka nyakati za Yohana mpaka leo, hauna namna nyingine.
you don't have an option. It is either power or you die.
Ni au uwe na nguvu au unakufa.